Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja ambaye anaitwa Musa Zakaria Mwile mwenye umri wa miaka 28 pamoja na wenzake 15. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Kenyegere wilaya ya Rungwe ambaye amekamatwa pamoja na wenzake 14 kwa tuhuma za kupatikana na mali ya wizi ambayo ni unga wa sembe uliokuwa unasafirishwa kupelekwa nchini Malawi. Ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 2 za asubuhi katika eneo la Kenyegere iliyopo katika kata ya Kiwira, tarafa ya Ukukwe, wilaya hii ya Rungwe, kwenye barabara kuu inayotoka Mbeya kuelekea Tukuyu, gari ambalo ni lori lenye usajili wa namba LA 10214 aina ya Freightliner lililokuwa likiendeshwa na dereva Damson Vincent mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Lilongwe nchini Malawi. Ilitokea hitilafu iliyopelekea gari hilo kupata ajali na kutoka nje ya barabara ikiwa limebeba shehena ya unga wa sembe. Liliacha njia na kisha kusababisha ajali hiyo ambayo pia ilipelekea majeraha kwa huyo dereva wa hilo gari. Baada ya ajali hiyo, wananchi wa kijiji cha Kenyegere na vijiji jirani ikiwemo kijiji cha Mpandapanda pamoja na Igula walifika maeneo hayo na kuanza kuiba unga wa sembe uliokuwa kwenye hilo gari, na unga ulikuwa ni mifuko yenye ujazo wa kilo 25 na ilikuwa jumla ya mifuko kama 1200 na 1253 kulingana na maelezo ya dereva. Na baada ya kuiba waliweza kutoweka na hiyo mifuko na kwenda nayo nyumbani. Kufuatia tukio hilo, baada ya taarifa hizo kupatikana na kufika pale kwenye eneo la ajali, askari waliokuwa kwenye doria walipewa taarifa na ndipo msako mkali ulianza na kufanikiwa kukamata, kama nilivyokwisha sema, huyu Musa Zakaria Mwile pamoja na wenzake 14 na kufanya idadi mpaka sasa hivi kufikia 15. Baada ya kukamatwa walikutwa na vielelezo kama ifuatavyo. Kwanza walikutwa na turubai mbili ambazo zilikuwa zimefunika ule mzigo ambao ni unga wa sembe, lakini pia wamekutwa wakiwa na mifuko 40 ikiwa tayari wamekwisha ihamisha kutoka kwenye eneo la tukio kupeleka maeneo ya mafichoni. Lakini pia walikutwa na pikipiki ambazo zilikuwa zinatumika kubeba mzigo huo kupeleka kwenye sehemu za mbali kwa ajili ya kuficha. Kwa hiyo pikipiki 7 zimekamatwa na pia mifuko mpaka sasa hivi ninavyoongea ni mifuko 65. Operation inaendelea, askari wako bado kwenye maeneo mbalimbali, tunapita nyumba kwa nyumba na baadhi ya wananchi wameacha makazi yao wamekimbia, lakini sisi jeshi la polisi tunaendelea na huo msako kuhakikisha kwamba huo mzigo ulioibiwa ambao ni wa nchi jirani unapatikana. Lakini pia chanzo cha tukio hili tunaloliongelea sasa hivi ni hao wananchi kujipatia kipato kisichokuwa halali. Badala ya kuona hitilafu imetokea au ajali imetokea na kuweka ulinzi kama sehemu ya ubinadamu, wao wanatumia nafasi hiyo kama fursa kuweza kujipatia kipato kisicho halali, na matokeo yake wanaiba mali ambayo inasafirishwa na kuiletea aibu nchi yetu na hata aibu ya kijiji hicho kukaa katika maeneo hayo, kwa sababu barabara imepita maeneo hayo. Kwa hiyo niseme tu jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya wananchi ambao mpaka sasa hivi wameendelea kuficha hiyo mizigo waitoe. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote wa maeneo ya vijiji ya Mpandapanda, Kenyegere pamoja na Igula walioshiriki, ni bora sasa hiyo mizigo aidha waisalimishe katika kituo cha polisi, kwa sababu tutakapokuta na hiyo mizigo pia tutaweza kuwafikisha mahakamani kwa kosa la kuhifadhi mali ya wizi. Kwa jeshi la polisi halitamfumbia mtu yeyote ambaye atahusika katika tukio hili la kuiba mali zinazosafirishwa. Niseme tu kwamba mtu yeyote ambaye ameficha au ambaye amepokea mali ya wizi ni bora sasa hivi, kwa sababu ina nembo hiyo mifuko ya sembe ina nembo, bora basi waisafirishe. Vinginevyo tutakapokuta uwe na risiti ya manunuzi ya huo mzigo.